Guys, my name is Florence Macharia na kama kawaida, thank you so much for the returning viewers and for the new viewers. Karibuni sana to my YouTube channel. Have you subscribed? Please do. Kama huja subscribe, guys. We cannot be doing this kama hatusongi.
Mhm. Aki.
So make sure you subscribe to this YouTube channel. Now, this is a continuation video of tulikuwa tumefanya game ya Never Have I Ever.
Game.
In that video nilisema tuna discuss two topics. Na hatuku discuss because I thought the video is too long.
Yeah.
So now this, yeah, na time pia tukaamua let's do it as a different video.
And time. Time was limited. Yeah. Mm.
So karibuni sana, make sure you subscribe first thing, make sure you also like, comment, uwe sema tu kitu yoyote, bora tu ikuwe respectful. Anyway, siko peke yangu, I am with my friend.
Hello guys, welcome back to Florence Macharia's YouTube channel. My good name is Lynn Isaac. As you all can see, I'm so pretty. Yeah, you can comment that. Yeah, andika hapo. Lazima nisumbue leo. Lazima nisumbue. Mcomment, okay? Comment. So you can go back to the previous video yenye tumecheza hiyo game just as you have been told. So today guys, tuko na another hot topic. Mimi hata tu niite hot topic.
Yes. Lakini msichana si unajichocha. Wewe ni mrembo na mimi hukuambia all the time. Lakini sasa unajichocha sana.
Lazima wajue hivyo. Unajua sasa hii kamera inaweza kuwa inawadanganya ama wanasema mimi ni keusi, mimi ni karembo.
Si wanaona. Ah ah, kamera yangu iko fine. It's just okay.
By the way, tuko sawa.
You are the way you are. Kama iko.
Yes.
Anyway guys, tunashutia kitchen.
Yeah.
Msitumind, tunashutia kitchen.
Exactly.
Yes, anyway, kuna hii video niliona ya wasichana wawili Gen Z, na hapo ndio nakuja kukuingilia because Gen Z mnaanza aje kufightia wanaume?
Naona nataka kunipoke. Unataka tu kunipoke. Hello.
Hamujui hiyo kitu tulia iliisha na sisi millennials, na sisi hata hatukuifanya sana.
Siko ubaya.
What is this now?
Siko ubaya, but I feel like sitasema wana overdo because the last time I checked, Gen Z hamtaki ufala. So sikudhani tutafika hapo.
Hamtaki ufala, mnafightia watu. Anyway, wacha niwaekee hiyo video and then we come in.
Hao wanaonyesha hii game. Yeah, mtu ambie.
Got him! Got him!
Nikija watu kwa nyumbani unaweza pigwa kwa maskini.
This is bad.
Nyamaza! Judy, nyamaza.
Please. Sema. Sema sasa inaenda home. Baki hapo na huyo mtoto wako.
Nini?
Na baki hapo hivyo, baki na yeye.
Niko nyumba.
Motherfucker.
Niko
Ni mbona msichana?
Ingia kwa nyumba.
Sema.
Ingia kwa nyumba.
Sema you are going home.
Ingia kwa nyumba.
Baki hapo na yeye.
Ingia kwa nyumba. Ingia kwa nyumba. Sawa, ingia kwa nyumba.
Ondoka na nini? Ondoka na yeye ama ondoka na nani? Ita boyfriend yako akusupport. Mbona boyfriend yangu?
Ingia kwa nyumba.
Uko na wako? Na shida kwako. Shida kwako. Kuna shida. Ananipa mimi. Hai. Ananipa mimi.
Tracy, wacha.
Ananipa mimi mjinga motherfucker. Sasa tupige hapa. Upige nani? Sasa wewe mzee wako yako na shukrani akudefend. The fuck, mimi niko na boyfriend. Na naishi kwa two bedroom huko na mzee na unaishi kwa bedsitter. The fuck?
Tracy, nyamaza.
Babe, hebu pita twende home.
Hebu nyamaza.
Sawa, hebu twende home. Nitie hii chukua naichukua. Hata kama itakuwa ya mtoto wangu nitaichukua. Wewe huku na uhai nachukua hiyo nyumba saa hizi. Jana nachukua. Nachukua hiyo nyumba saa hii saa hii. Toka, nachukua hiyo nyumba yako. Kwani how much is money? Motherfucker, unaona mzee mwenye anakuwa na sukari. How much is money? Kwani how much is money? How much is money? Do you know my mom? Motherfucker. But babako alikufa. Babako hajakufa. Babako hajakufa.
Ako wapi?
Niko hapa. Nakwambia
Mariam. Mariamu. Mariamu, ah, nĩ mekũragana. Kaĩ kĩatĩ kathiĩ kũ? Kĩatĩ.
Kwani ameenda wapi? Aya nĩ mekũragana. Aya nĩ mekũragana. Rĩu mũndũrũme areka atĩa katangĩhũrwo mwena ũmwe ahingĩrwo nyũmba na kuburi na cabi cioywo. We ni mwanaume namba ngapi na yeye? Eh? Kwa kwene.
Ũyũ nake ahana mũthũki haha. Andũ makuaga ũguo. Ũkaigua nĩ maikirio ngoroba igũrũ. Andũ makuaga ũguo. Haha hatirĩ kĩrĩa.
Ũyũ mũndũrũme abatiĩ kũingĩra oe kuburi kũu na ahingĩre ũcio.
Nona waya ĩno korwo ndĩrĩ ho ĩikagĩrio haha.
Hmm? Mm.
Nĩkĩo wonaga andũ magĩikĩrio haha. Watu wanakufanga hivyo sasa. Nasikia wamerushwa kwa balcony.
Arĩa gũrũkia na nĩguo arahũrwo. No mũrũme nĩ wake nĩguo arauga.
Oh, nĩ wake.
Mũrũme nĩ wake atĩ ũyũ amagĩrire kwao.
Oi mai, mũtumia ruo ĩ.
Mũtumia na mĩtũngi yake.
No hĩndĩ ĩrĩa makamenya caring is sharing is caring rĩ, matikerwo nĩ
We. Ũcio nĩ akorwo. Ndĩ ndona mũndũrũme ũcio ũyũ nĩwe ararega kũmũhingĩra nĩkĩ?
mũirĩtu ũyũ nĩ caitani.
Arenda kũringana na cia mũtumia ũyũ, no ũyũ nĩwe ũmagĩrire.
Mũirĩtu ũyũ nĩ caitani.
Hmm?
Ũyũ rĩ, na ũmenye nĩguo arĩrwo, o nĩ ararũtha ũyũ ũtarĩ mũrĩkie nĩ gacaitani kangĩ.
Hmm? Hmm? Hmm. Tamaka. Mm. Niĩ ndĩ mũndũrũme ũyũ ingĩmahũrĩte makobi makarora hamwe ta karagita.
Ũrĩa akorwo nĩ mĩtũngi nyũmba.
Na mwana nĩ okire.
Ĩno mburoti rĩ,
Ararigwo
caitani.
ararigwo mĩtũngi yake nĩkĩ kaingĩra Aki Mungu anisamehe aki tu.
Atekagĩra maĩ ona tũhũrĩra na mĩingĩ ũguo.
Ui.
Kaĩ endagia maĩ?
Niĩ ndiũĩ tokorwo nĩ kũrĩa umĩte ta ũrĩa nani ndokĩte na mĩtũngi mirioni 1.
Atwarire kũ?
Ĩkoragwo na hau thutha.
Hey, mambo ni kama hayo. Sijui kama mmejionea. Hey, na ni kama ni mimi ni mtoxic because tell me why hiyo video inanifurahisha.
Mbona unajua wewe unataka kunipoke kwa sababu mimi ni Gen Z. Hapana. Sasa kitu yenye uko naye kwa mentality tunajiambia ati sisi Gen Z hatufai kukuwa tuna active kama millennials. What is really happening? For me I feel okay, kuna kitu venye tu dem mwenye ako na blue hata hajipendi. Unapigaje makofi na umekaa tu?
Hey, msichana naye ameundwa.
Aki ametengenezwa. Aki siko baya, siwezi furahia kwa sababu siwezi furahia.
Mimi I am certified toxic person because hiyo video, yani hiyo video kwanza, hiyo last part naweza iwatch a million times because hata sijui who is who, sijui ni nani bwana ni wake na
Sifurahii. Sifurahii. Aki amempiga. Hmm? Nani? But one of the ladies is very foolish.
why
For me, wacha niseme ni foolish, but I feel like aku act accordingly. If you feel like the guy umepatana na yeye, sasa sijui who is who.
mgani?
Kwa sababu hatuelewi bwana ni wa nani. Huyu wa blue anasema ni wake.
Yes, hata sidhani kuna mwenye ako na bwana. Huu wa blue anasema anasema ako na boyfriend tena at the same time.
Hmm? Huyu ndio mume wake. Time ni wake.
Okay, ama ni huyu anaita boyfriend?
I don't know, maybe.
Unajua sikuelewa hiyo video sana.
Sasa unapata like if unaweza sikiza video kwa wamama wa mwisho wanaongelelea something about the lady, okay? The lady huyu mwenye wa blue who claim that this is the husband. But my question is this, when you meet your man anakucheat, hebu walk away. Wacha kungojea. Unangojea na ana choose, ni kama ana choose the other person.
Okay, let me ask you.
Wewe unaona anaenda kutetea ule mwingine ati ndio asikupige. Si wewe akubebe muende.
So wewe cheating is a deal breaker for you?
Huh? Yeah, it is. Very.
It is kabisa. Ukipata mtu mara ya kwanza amecheat utamwacha?
Mara ya kwanza, oh, hapana. Okay, sitasema nitamwacha, but I feel
Na ujue anasikiza.
ukicheat mara ya kwanza, okay, kuna venye especially kama tuseme muna date, okay, kama mko kwa dating, mi sisemi it's bad. Kwani ni watu wangapi wamecheat huku nje? Hata nasemaje?
Ati it's not bad. What are you saying?
Nani? Bespoke. Si unamjua?
Eh.
Wao wa Bespoke City. So the guy used to do that, but mwenye akumwacha.
Yeah.
Kwa sababu if this man admits he's wrong, but mi nasemanga if you cheat multiple times, manze wacha kuletea watu vikisonono.
But every case is different. Hey, mi hata sitaki kusema hata ya kwanza. That topic for me, hata sijui.
Si hata mimi it's deal breaker.
I think
You for you will recommend a man to cheat on you? Because for me I feel like no.
I won't, of course hakuna mtu anaweza recommend, but kila mtu, kuna mtu utacheat wa kwanza aende.
No, hapana.
Obvious. Hata sahi.
And chances are I am one of those people.
One of them.
But I'm not saying me topic nasikianga hata sitaki kudiscuss sana because hey, cheating is, I won't say it's ni vizuri ama nini, but it's different. Juu kuna mtu ana cheat na roho yake. Kuna mtu ana cheat na mwili yake.
True. Yeah.
Wewe ukiamua umeweigh amecheat kwa nini reasons and then uamue siwezi kaa na yeye, fine. But kuna mtu ataangalia tu aseme either way kama amecheat na roho ama because hey, hakuna kitu baya kama
Kuna wenye wanastikingi hata wakichitiwa kwa sababu wanapewa kila kitu. Let me tell you something. Ladies, kuna place wana going wrong. Unapata sasa kama sahi, for example, the guy is cheating on me. Sasa kwa ananilisha, amenipea a good life, maybe I'm driving and so on and so forth. So I'm like, hey, I'll leave this man for someone else. Huyo mwenye anacheat na mimi, they opt.
so you be there for money.
Most of the me for me, not me. Me, I won't. Me for me, it's a deal breaker. When a man cheats on me, shui na kanyaga. Hakuna bora kuniambiaje ati sasa Flo umetoka kwako ati alafu I hate the fact that sikuwa najua. Huku unajua aje?
Nani hakuwa anajua?
Si unapata chali anasema hakuwa anajua ati hakufanya intentional.
The man.
What did you do?
No, cheating is a choice.
Yeah, for me hata mimi nitasema it's a choice.
Hakuna mtu anaendaga kutolewa nguo. But anyway, hiyo topic wa
Alafu don't fight me. For me, I feel like as much as we meet the man akicheat on you, don't fight the lady. You as a lady, don't fight the lady.
yes, exactly.
The lady maybe
Kwanza ako kadem ka blue kanasema bado kanamuita babe, babe twende home.
God nika mannerless, red handed.
Mtu umempata na mtu. Yani na bado namuita babe.
Na hao wengine kana kako kenye ka firefighter kanachukuliwa hadi tumatange hivi na this guy.
Eh, ako kadogo. Acha hivyo, acha hivyo. Alafu ako ndio kai kamejaa gori.
True, true, true.
Kasichana kana fight.
I think aka ndiko kamede inakaa ni kama the ni kama
Ndio kanaumia sana. Ndio yani kenye mtu. Mtu anafaa kukaa chini.
Yeah, I feel hivyo.
Do you know the best thing mi naweza, me I would do the craziest things, like nikikupata una cheat, ni befriend huyo girlfriend yako, huyo side chick wako, and then we gang against you.
Exactly. Tuku is you. That's how it should be.
There is no way mimi sionangi kama yani why you fighting for a man?
When
Kwani unafightia kasusu?
and that's why unasikia nikikwambia haki na vile zimejaa huku nje. Kai sikuamaliwa.
Alafu kuna hao wamama.
Shalachwa.
Alafu kuna hao wamama walikuwa wanaongea, wametupea information mob.
Hmm? Wanachomea. Si ndio? Ati hata mitungi kwanza unasikia wanaongelea kuhusu mitungi, alafu by the way hivyo unaona hivyo venye hizo apartments zimekuwa hizo kitu ya hapo katikati wamefanya poa.
Ana hiyo story ya mitungi kwanza, kuna mtu nimeona amecomment, kuna mtu niliona ati hawa wanapigana hivi na clearly juu ya mitungi hakuna maji, wataoga na nini?
Okay, it is bad. It is so bad.
Hey, ya Kenyans.
Alafu unajua another thing, wacha niwape tu story kidogo, ka short tu. Kuna this guy alikuwa na sijui kama nafaa niseme the place, but for the security purposes zake, probably nikitaja kuna mtu maybe atamjua hapa. So this guy alikuwa guy ka cute. Chali mcute yote nilikuwa high school. Manze, unaona anaishi kwa apartment. He was very light skin, very cute. But I'm pretty sure alikuwa amebeba visonono na maukimwi.
Kwa nini?
Unaona hiyo chali? Kuna time hii drama yenye sasa hii tunaona. Kuna drama kama hiyo ili happen. Dem yake ame home. Sawa, chali amemdanganya hayuko home. So dem akakuja in the morning, early in the morning. Si chali amemwambia yuko home ako job. Sasa girlfriend akakuja early in the morning alipata dem huko. Yeye na heels zake, alafu yote time ilikuwa unaona hizi heels za sharp pointed hizi za kina nani? Za kina ni Zendaya, hizi zenye wanavanga mrefu. Zenye Rihanna walikuwa wanavanga kitambo na Nicki Minaj. Hizo. Let me tell you vitali watu walivaana.
Eh.
Chali hata kuingililia. Hata huyu unashtuka sana anaingililia nini? Manze walipigana. Eh, God. Walipigana. Chali hata hayuko anaulizwa anataka nini anasema hakuna.
Ah, mimi hii story ya kufightia wanaume.
Alikuwa anakula madem.
Eh. Na bado wanafightiwa.
Alikuwa na exchange kama nguo. Sasa huyu dem yake ndio alikuwa anashinda kwani hajui kuna madem wanakuliwa.
Hey, I think men are lucky. You guys are lucky.
Lucky where? They are carrying diseases in their bodies.
Because tell me why una yani watu bado wanamuita babe hapo. Babe twende home.
Wako na nguvu.
Eh? Babe twende. Alafu kuna mama amemuadvise hapo ati sijui kama umesikia ati sharing is caring.
Lakini kwa mama Imenipita.
Hujasikia?
For real.
Ati hawa wasichana wajui sharing is caring.
Yeye akafanywa hivyo anaweza feel aje huyo mwanamke mwenyewe? Na maybe hata yeye ndo anachitiwa vizuri.
Wacha hivyo. Ah, hiyo advice mimi hiyo ni yenye utani advice kama nimekunyamazia na ninajua
Amekwambia in terms of si ndio?
hakuna venye nitaitumia ati sharing is caring. For who?
A man, when you share a man,
No, ama basi wakubali wa join hands wakuwe watu wa mtu mmoja.
but kitu mi najua, I don't know kama ni mimi nitaweka hivyo, but utani correct. Sa kama saa hii mi najuanga if a woman cheats on a man, they don't cheat because they want to. Wana cheating in a row because they love.
Women?
Yeah.
Yes.
But for men, mi na feeling they cheat for pleasure. Wanajibamba tu.
Not, but si wote. Lakini hakuna kitu mbaya kama mtu wako, bwana yako ama boyfriend yako a cheat, a fall in love na huyo mtu mwenye ana cheat na yeye.
Hey, most of them. I think it happens.
That is the worst.
It happens.
Huyo naye unafaa huyo, okay, sita advice mimi I am not nini wa kuadvise watu, but if a man falls in love with the other girl, move.
Just run.
Move, sister.
Run for your life.
You done.
What are you doing? Alafu another thing, kuna hii kitu watu wanasemanga, "I'm here for my kids."
You are done.
Let me tell you.
Yes, that I am staying here for my for who?
For who? Unajua mtoto atakuacha tu ukiteseka hapo. And then another thing, people think wanajibenefit wao, wanabenefit watu. Hao watu wengi wanaumia. Kila mara mkishinda mkivurugana juu ya hii cheating, kwa sababu obviously hamtatoka nje mkavurugania huko.
Yes.
Oh, oh.
Anyway, we are not here to advise you. You do what you want. If you want to, you Gen Z, you unajua nyinyi hamuadvisiwi.
Yeah,
If you want to fight for a man, go and fight.
I can see you.
Oh.
For where?
Sisi tulichoka. Hatu hiyo maneno tuliacha, hatuwezi fanya, hatufanyangi.
Hii na venye mimi ninaaminia Gen Z hatufind out si Gen Z, hao ni millennials.
If you want to go to you, mimi ni ukicheat, go to the person you love. I am not even going to care. Eh? Unless tuko by effort na huyo mtu tukuchape.
Run. For real. By this sasa labda useme hivyo, but hao Gen Z wacha tu nisiwa blame sana, but maybe ni tu millennials tunaona tu Gen Z.
Lakini unaona venye unajitoa hapo? Ati
Eh, maybe ni tu millennials tunadhani ni tu Gen Z.
we hao ni Gen Z. Tunawajua, tabia zenu tunazijua.
Tunadili na hiyo issue hapo hapo. Tunamalizana na hiyo story.
Anyway, I have the next topic, hiyo story tuacha tunyama tuachane nayo.
Tuikanyagie tu.
Let me ask you a question. Do you support ama do you think men should financially support women when dating?
Dating.
Yes, mna date. Let's assume una date. Boyfriend yako anafaa kukupea pesa ama kukufinancially, like kukulipia kama rent, kukufanyia vitu kadhaa?
Yeah. Okay, me for me naweza sema aje, if he's capable, don't tell him to do that for you. If he's capable, then why not? But isikuwe ni mimi nitamwambia.
Also you support?
Yeah, me for me I support 100% sure. Nani atakataa pesa? Na hii we need money. We need money.
Ah, let me give you my
Of which people money is not everything.
toxic traits. Mimi, I am hyper independent. Like mi hujifanyia vitu kutoka tu kitambo. Hata nikidate mi hujifanyia tu vitu.
Okay. Wacha pia mimi nitasema hivyo.
But
Yeah, people can attest to that.
if I'm dating you and you still not you, hakuna kitu unanifanyia, bado nitajam na sitawahi kuambia na bado nitakuacha because I don't want you to I don't know, I am toxic, guys.
You feel like it's good. For real. Sana. Gen Z na Gen Z.
I think I am so toxic because tell me why I don't want you to feel like you are supposed to support me.
Hata tunasema si tu Gen Z ni tubaya, heri sisi.
At the same time, when you don't, tunaachana.
But for me unajua kwa nini nimesema hivyo?
But I have reasons pia, because at least kama mwanaume, kama tunaenda mahali, kama hakuna kitu unatoanga, hiyo inamaanisha kwangu hata in future wewe ni mustiji wewe.
Yaani wewe tu uko tu lipa bill. Itakuwa the same. Another thing, unaona sasa kama saa hii, for instance, unaona hii dating inakwanga hivi. Umekuja kwangu ama umesikia, by the way, my rent is due and you are capable. And for instance, it is niwe nategemeanga, okay? But my rent is due and actually maybe mshahara wangu haijaingia ama probably niko stuck. Even if I was to ask you for money, usininyime na uko nazo.
Oh, you mimi, if there's something now I do not even think it's good, is for a woman to ask for money from the boyfriend.
Sasa ndio maana unasikia hivyo nikikwambia aje, as a woman mi siwezi kuambia unifanyie.
Okay?
But sasa so hii yenye wasichana wanasemanga nitumie 2K urgently ama nini, but do you support?
Ikuwe tu willingly. Mi hata sijawahi, mi sijawahi
Do you think it's right?
for them, but for me it's not. Be fair.
But kama unaweza ekwa like unaweza,
Kwa hiyo niweke kwa kaspirit kama hiyo. Mbona nisiitishe, but I have never.
do you think
Ati nitumie 2K, nitumie fare, I have actually hata hii tabia yenye ati sasa kama unaenda kwa chali yako lazima uombe fare.
okay manze,
Huyu chali atakudharau, acha nisikudanganye.
lakini nasemanga you do you, but then kuna sasa nitasema aje, kuna kaheshima pia kanashuka ukianza kuitisha tudo kwanza tudogo.
Kila time ati fare. Unaona sasa kama saa hii unapata
How are you asking for 200 shillings from your boyfriend? Come on, is he your father?
it happens. Actually, bidhi huku nje people wako hivyo. Hata hao wenye wako jobless, si kubaya, but you as a woman don't show a man kila kitu unamtegemea. Hata hiyo, especially when you're dating. Some men huku nje ni toxic.
Hey.
Alafu unajua kitu ya mwanaume inakuanga, I used to give, I used to do this for you. I used to like, hata wewe mwanaume akakucheat, hautakuwa na any nini ya kumwangusha chini. I'm the one who gives you food. I'm the one who does this for you. I'm the one who does this for you. But kuna watu wenye si wako hivyo.
Alafu bado niliambia watu TikTok, I was talking to men.
People are different.
Target audience yangu saa hiyo ilikuwa men. If your girlfriend asks for money, like anashidaga, "Oh babe, nitumie pesa," and then usipotuma anakujamia, bro, hakupendi.
Think twice. Yeah, think twice.
I am telling you that as a woman, hakupendi.
She's there for what you have.
Because any woman who loves you, aki ni ngumu sana aweze kabla aseme tu nitumie do, amefika mwisho, na kama hajafika mwisho, she doesn't love you.
Ata sacrifice. Yeah. Ata sacrifice hata hiyo 100 bob.
Wasichana wanaitisha pesa kwa watu hawapendi.
True.
Hawa wenye muna shida mkikasirikiwa ati hamtumi pesa, she doesn't love you. Run, run, my brother, because
Una Sasa sisi tunaharibu watu. But kuna wenye wazuri by the way. Sasa kama sahii nikuulize, tuongee tu ukweli. Nimeenda nikaibiwa tenje. Sawa, sina fare. Unaona sasa this is uko used kutumia pesa kwa simu. Nimeibiwa simu, sina kibeti, sina shit. Niombe simu, ni muombe do. Hiyo si mbaya. Kwa sababu nimeshikwa, ni kitu imenishika.
Si mbaya, si mbaya, si mbaya, but hii story ya kufanya watu wakae ni kama he's your father,
So aki una
hii kitu ya kuonyesha watu like he's your father.
hiyo fanyeni mkiingia kwa ndoa. Hizo vitu mfanye kwa ndoa, juu kwa ndoa kunanga deni.
Anyway, we are not advising you. Oh. Where do you?
Be you.
Be you. Anyway, I think tunamalizia video hapo.
Yeah.
Thank you guys for watching again and again and again.
True.
But I hope umesubscribe.
Yep.
I hope. And anyway, see you next time. Tutakuja. Hatukai, hatukai.
Aki, but this round tumekaa sana.
Lazima tutapost.
Hapana, hapana.
Tumekaa kiasi but yeah, anyway, tutakuja na more and more and more and more.
Kidogo tu.
Expect more videos, more vibes from this channel.
Exactly. True.
Yeah, anyway, bye guys and thank you for watching. Until next time.
Bye.